Miezi 9 nyuma, mwanadada Brandy aliingia studio na kutengeneza wimbo unaoitwa Almost Doesn't Count, akimaanisha kukaribia huwa kuhesabiki. Ni nani amewahi kusifiwa kwa kufeli mtihani baada ya kukosa maksi chache pungufu za kufaulu kwake? Ni yupi atakayekumbukwa? Yule alianza kwa jitihada na kufeli, au yule alianza kivivu na kupata alichokitafuta? Brandy hakukosea, kukaribia hakujawahi kupewa thamani inayostahiki. Mshindi ni yule anayebeba tuzo na sio anayekaribia kuichukua. Hili ndilo ambalo mashabiki wa Arsenal wanapaswa kulijua, hata kama hawapendi. Unapokimbizana na Pep Guardiola kwenye mbio za ubingwa, pongezi halisi ni wewe kuchukua kombe, sio kumfanya yeye abebe kwa tabu. Haijawa mara ya kwanza kwa Mikel Arteta, ilishawahi kumtokea Manuel Pellegrini akiwa na Real Madrid, pointi nyingi kwenye ligi, ubora mkubwa ndani ya uwanja, na bado akakosa ubingwa la Liga. Ikamtokea Jurgen Klopp hata baada ya kufikisha pointi 97, pointi ambazo kwenye zama za Sir Alex Ferguson hazikuwa zinafikiwa, bado nazo zikutosha kumfanya awe bingwa EPL. Nini kilitokea? Pep Guardiola alitokea. Umefika wakati wa kumwomba msamaha Pep Guardiola. Misimu 6, EPL 4 sio kitu cha kawaida. Juzi katoka kuwafunga Chelsea, huku kwenye benchi akiwa na wachezaji zaidi ya pauni milioni 500. Simshangai Jose Mourinho akisema benchi la Man City linaweza kugombea ubingwa kumaliza ndani ya top 4 vile vile. Zipo propaganda kuwa Pep hawezi bila Messi. Ni ajenda ambazo Real Madrid hawatamani kutumika kama mfano. Kabakisha mechi 2 awe mshindi wa dribble. Hii hatari sana. Kama wapo waliweza kusaini ombi la kutomtaka Haaland kwenye ligi kwamba ni roboti, inashindikana vipi kuweka mgomo wa Pep Guardiola kuendelea kuwepo pale Uingereza? Tuliambiwa ni ligi ngumu asiendana nayo na ile falsafa yake ya pasi fupi fupi. Leo ameifanya kuwa ligi ya timu moja na hakuna kukataa hilo. Umefika wakati wa kupaza sauti zetu, ikiwezekana Pep Guardiola tusamehe.